Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ya wewe kuhakikisha unajulishwa habari zote zinazojitokeza duniani, ziwe za michezo, kitaifa, kimataifa, lakini burudani zaidi ni sehemu yake halisi ambapo Hatua TV tutahakikisha unapata habari hizo, lakini udaku na mambo mbalimbali bado yatakujia hapa hapa kupitia YouTube channel yako ya Hatua TV. Jambo la msingi ni kuambatana nasi sambamba katika kila video na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Jambo zuri ni kwamba kila mwisho wa video ya Hatua TV nimekuwekea nembo ya Hatua TV. Kwa kuigusa tu hiyo itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe, then utasubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uwe miongoni mwa wanafamilia wa Hatua TV. Karibu sana, nasi tuko tayari kukuhudumia. Tunajua na tunafahamu fika ni wengi, kama wewe ni mtu wa kufuatilia gossips mbalimbali, utakuwa unamfahamu vema Bishop Gwajima. Yes, nadhani utakuwa unamfahamu vema kabisa Askofu Gwajima, ambaye huyu pia mbali na kuwa askofu lakini pia ni mbunge wa Kawe. Gwajima, yes. Gwajima ni kwa kipindi kirefu sana amekuwa kimya, sasa ameibuka tena, ameibuka upya kabisa. Gwajima ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kinyume kabisa against na chanjo, lakini kwa kipindi tangu Mheshimiwa Rais atembelee katika ule jimbo lake alibadilika na kuwa kimya sana, lakini juzi kati hapa akaja akaibuka kwamba msimamo wa kanisa lake yeye na kanisa lake bado uko pale pale, kwamba wao hawatochanja na hawataki kusikia lolote kuhusiana na chanjo. Sasa leo ameibuka tena na press conference kubwa ambayo ametangaza kukinukisha tena na ana jambo lake na waandishi wa habari, ambako mwanzoni aliahidi kwamba atakutana nao mida ya saa 5 asubuhi, lakini tayari amebadilisha kwamba itakuwa ni muda wa saa 9. Sasa mabadiliko ya ukumbi wa mkutano. Hapo awali mkutano ungefanyika Serena Hotel. Yamefanyika mabadiliko, ukumbi utatumika ni 4 Points by Sheraton ambayo ni Old New African Hotel ambako ni Tanzanite Room. Na mabadiliko pia ya mkutano kwa waandishi wa habari itakuwa ni tarehe 6 Januari 2022 saa 9 alasiri na si saa 5 kama vile ambavyo ilikuwa awali. Sasa huu mkutano unakuja muda mchache tu ama siku chache, kipindi ambacho Mheshimiwa Rais ametoa msimamo wake kuelekea uchaguzi wa mwaka 2022, 2025 ambao amedai kuwa wateule wake wengi wapo kinyume na yeye kabisa, hivyo anatarajia kufanya mabadiliko makubwa kabisa katika sekta yake ama katika wizara zake tofauti tofauti. Na miongoni mwa watu ambao tunajua kabisa wakizungumza ama wakilipua bomu basi linaenda viral, mmojawapo ni Askofu Josephat Gwajima. Swali la watu ni kwamba je, ni nini anaenda kukizungumzia? Anaenda kugusia nini hasa Gwajima? Kwa nini ameita press na waandishi wa habari? Je, ni mambo yake ya kiroho au ni mambo yanayohusiana na kinachoendelea kwa saizi juu ya Mheshimiwa Rais na mambo mengine kama hayo? Sasa miongoni mwa watu ambao wanatarajiwa kuzungumza sana juu ya jambo hili ni of course Askofu Gwajima, kwa sababu amekuwa miongoni mwa watu wenye nguvu sana sana sana. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanasikilizwa sana na jamii, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Gwajima bwana ni miongoni mwa watu ambao sawa nao wanaunga harakati, lakini ila chanjo yeye alikuwa upande wake kabisa. Kwa mfano, miongoni mwa watu ambao wanaendelea kumuunga mkono rais ni mbunge Neema Lugangira, ambaye yeye amesema hongera sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa hotuba ya jana iliyojitosheleza.
Tukirejea hisia katika matamshi ya kila neno la Mheshimiwa Rais, ni dhahiri hakuna harmony baina ya wakuu wa mihimili miwili. Na hapo kazi hazitaendelea. Kwa maslahi mapana ya taifa, hakuna namna nyingine, Mheshimiwa Spika ajiuzuru tu. Hii imekuwa ni harakati za watu wengi sana ambao wanazungumzia juu ya kujiuzuru kwa Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Lakini pia miongoni mwa watu ambao walizungumza pia kuhusiana na utii wa mamlaka ya bunge ni mzee Makamba, ambaye Yusuf Makamba, ambaye huyu ni baba mzazi wa January Makamba, ambaye amewahi kuwa waziri lakini pia aliwahi kuwa mkuu wa wilaya. Alijaribu kutoa historia kidogo kwamba yeye kuna kipindi aliwahi kutembelewa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hayati baba wa taifa, kipindi hicho akiwa mkuu wa wilaya. Anasema aliwahi kumtembelea akiwa huko Tanga, na jambo alilolizungumza ni kwamba achague mawili, tamaa au heshima. Anasema yeye alichagua heshima na ndio maana aliendelea kuheshimu hata kama atasema kwa namna gani. Na anasema huu ni ujumbe ambao huwa anampatia hata mwanaye January Makamba. Hebu msikilize kidogo mzee Yusuf Makamba, then utajua ni nini ninachokimaanisha kwa sakata hili ama vuguvugu linaloendelea saizi kwa wanasiasa. Mawaziri saizi matumbo ni joto kabisa, changamoto imekuwa kubwa kwa upande wao. Hebu tuwasikie hawa.
Niko mkuu wa wilaya akatembea kule Tanga, akaniambia, mwanangu Yusuf, mambo mawili, heshima na tamaa havikai nyumba moja, chagua kimoja. Nikachagua heshima, nimefika hapa.
Na wanaoenda
Heshima na tamaa havikai nyumba moja, chagua. Na hayo maneno na mwanangu Januari ndivyo anavyofanya. Nimemwambia Januari, kama mwanangu unataka kufanya siasa, zingatia heshima na tamaa havikai nyumba moja, chagua kimoja. Kama unachagua heshima, tumikia watu, utakwenda tu. Wewe tazama, mimi nilikuwa naenda tu kama mdudu, nimechagua. Watu waliwahi kwenda mpaka Morogoro kule. Ama mzee Makamba anajenga hoteli kubwa sana ina vyumba 40. Maana hoteli yangu ina vyumba 40. Watu wamekwenda wa maadili kwenda kuiangalia. Nikawaambia tazameni, tazama nilikopata hela hii nimepata hapa. Mimi nimekopa. Na Mungu amenijalia nimestaafu. Nyerere aliwahi kuniambia, niko mkuu wa wilaya ya Katembea.
Hii ni mada ambayo kwa namna kubwa zaidi kumekuwa na shinikizo kubwa sana juu ya kauli ya Mheshimiwa Rais ambayo aliitoa juu ya msimamo wake baina ya Job Ndugai, na anasema kabisa, alizungumza wazi kwamba yeye hayuko tayari kuendeshwa kwa stahili hiyo. So watu wengi wanatarajia kusikia ni nini atakachokizungumza leo Josephat Gwajima, askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Tutakuletea hapa kila atakachokisema leo saa 9 kabisa, atakachozungumza na waandishi wa habari. Hakikisha tu unakuwa karibu na YouTube channel yetu ya Hatua TV, nasi tutakusogezea kila kitakachoendelea. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie ufuatiliaji mwema na wanachama wema. Hatua TV with you everywhere.